Shalom, shalom, majeshi ya Pi, shalom. Mambo mazuri yanazidi kuongezeka. Shukrani kutoka Core Team kuhusu challenge iliyoisha tarehe 11. Kauli moja iko hapo ikanifanya niongelee kipengele hiki inayosema hiki kitu kitakuwa endelevu. Hii challenge walioitoa dunia nzima, tuliopitia challenge ile katikati hapo mpaka tukafikia kwenye ile bango au bana yao tuliyokuwa tunaonyeshana, waliofaulu kuvuka ni watu milioni 4.5 dunia nzima. Na katika milioni 4.5 walioziona hizo challenge, milioni 1.4 wamefaulu kila kitu mpaka bango kutokea. Nirejee kukumbusha, hawa watu wanachokifanya wanajua. Wanatukomaza kwenye mfumo ecosystem, kutuandaa kuishi kwa ulimwengu wa zamu ya tatu Web 3, kutufanya wazoefu wa mitandao. Ndio maana wanaletaleta hivi vitu, kwa sababu hata tukimiliki ile pesa yao, si kwamba itakaa igande tu, itakuwa na operation zake. Kama haitaingia Binance, kama itaingia Binance kwenye platform moja kubwa ya hao watu, maana yake nini? Binance ile ya ulimwengu kwa huyu jamaa wa Kijapani anaye nini kule Malta, au Binance UK, US ya Kimarekani, zitatutaka elimu ya matumizi ya Binance. Kwa kuwa tunajua itakuwa listed huko ndani, tutakuwa tunabadilishia kule kwa Stellar. Stellar ni platform tena ngumu kuliko Binance. Binance wengi wanazagaa, wameizoea, ni sawa na Watanzania walivyozoea soko la Dubai na China, ambao hawawezi kukanyaga Marekani, lakini huko wanazagaa. Sasa Stellar ni maalumu, ni watu mahususi, watu spesheli wenye elimu yake huko ndiko Pi inaning'inia, manake juu juu kuliko Binance. Haya ni mambo mazuri kuonyesha kuwa ni watu tutakao kuwa juu zaidi kwa ufundi na maarifa, kwa kule tu kujua mapito ya Pi. Tutapatanishwa na vitengo vya chini hivi kama Binance na vingine, kwa sababu Binance sarafu yake yenye thamani kubwa kuliko zote mle ni ile ya dola milioni moja na milioni 170, 160, 180, yani Bitcoin. Hamna mle sarafu yenye milioni 800 kama ilivyo Pi. Challenge zitaendelea. Maana yake nini? Nirudie hofu yangu ya zamani niliyoitoa wiki kadhaa hapo nyuma kwamba wanaweza, wiki juzi hivi, wanaweza wakawa wanatumia njia hizi hizi kututathmini kufaa kwetu kumiliki pesa ndefu kama hiyo. Kwa challenge hizi ni challenge, yani tunapitishwa kwenye pepeto, msasa, ukaguzi, tunapitiwa nani anafaa zaidi, nani hafai zaidi. Na wanakukuta umemiliki, umekandamiza hapo mapai yako 2500, alafu hujui A wala Z, vyote ulikuwa unaulizwa na unapeleleza vinaendaje. Sasa huku utakakojitegemea mwenyewe kukoje? Hizi ndizo challenge. Niliache hilo. Lengo la kukumbushia hiki, ukiona kitu kipya kimetokea kwenye Pi, watu wanalishughulikia jambo hilo kama mnavyododosa, ili wote tushughulikie, tusiache hiyo tabia, tusonge mbele ili wote angalau tuwe na uzoefu wa kuhadithiana.
La pili, thamani ya Pi. Thamani ya Pi nisimulie kama simulizi. Thamani ya Pi ni 3.14159, ambayo kwa kawaida ikichukuliwa ilivyo neno Pi walikoenda kuliomba litumike kwenye sarafu yao, thamani ya Pi ni dola 3.14159, yaani 14 15 59. Baada ya kuandika tatu unaweka nukta. Ndio thamani ya Pi katika mzingo wake wa kufanya mahesabu kwa mgawanyo ule wa tatu, sijui wangapi mnaofanya. Kwa hivyo wale wanaofanya migawanyo hiyo wako sahihi. Jina hili lilipokubalika litumike kwenye kitengo hiki cha sarafu inayoitwa sarafu ya kidijitali inayoitwa Pi Coin katika mtandao wake wa Pi Network. Taarifa za nyuma ziliwahi sikika kuunda mradi huu umekuwa na gharama kubwa kuliko miradi mingine yote ambayo imepata kuanza iliyopo leo. Kuna tusalafu tunakwenda kwa kasi, tuna mbio sana, lakini tumechukua miaka michache tu. Mojawapo ni sarafu ya Bitcoin kwenda maelfu, imechukua muda mchache, maana ilianza kulipuka sijui ni 2014 15, wakati ililaunch 2009 mwishoni 2010. Kwa hiyo imechukua miaka mitano ikalipuka ikawa maelfu ya pesa. Ethereum miaka michache tu, sasa hivi iko maelfu ya pesa, dola 3,000 na kitu. Solana imeanza na vihela vidogo visifuri huko mwaka jana, mamenta wanaoshughulikia kufundisha watu, wakati nami naendelea na hizi kozi kwao, nilisikia mwaka jana Solana, tena taarifa ilikuwa ya mwaka huu mwanzoni. Mwaka jana Solana mwanzoni ilikuwa dola 7. Dola 7 tu. Kama Pi ingeanza na dola 3 na gharama zote ilizotumia, Solana ambayo ni kama takataka kwa Pi, mwaka jana tu ilikuwa imepanda kufika dola 7. Lakini mwaka huu Solana imegonga 180 na kitu. Ni sasa hivi ndio imerudi rudi 150, ikawa inarudi tena kwenye 160 hapo. Solana ni visarafu sarafu tu, vipo vipo. Sasa turejee kwenye Pi. Pi kwa nini haiwezi kuwa bei ya dola 3? Visarafu ninavyovisema hivi hadi Bitcoin. Nilipata taarifa, ndugu mmoja tunaye kwenye grupu hili, ana ndugu yake si ni mjomba wake, alisha mine Bitcoin 800, ila bahati mbaya tu alisahau password, analia leo ni masikini anaugulia, lakini Bitcoin 800 na ajui password iliko. Ni picha nzuri tu kuonyesha kuwa Bitcoin na jeuri yake yote ya bei, lakini Bitcoin mtu amezimiliki Bitcoin mamia kwa maelfu, halafu huyu wa 800 hatujui amemaini muda gani. Twendeni kwa yule mwenye Bitcoin 10,000 aliyenunulia pizza ya mtoto wake, Bitcoin 10,000. Na ukumbuke hizi taarifa zinazungumzwa ni miaka ya huko nyuma, 2010 huko na 11 huko. Mtu anakuaje na Bitcoin 10,000 miaka miwili tu tangu imelaunch moja Tangu imelaunch, maana yake amemine bure 2008, 2009 ina launch, ana mzigo sasa. Wanapai, nani ana Bitcoin 10,000 ndani ya miaka miwili tu? Unakuta ni kazi. Uzuri ninaousema ni huu, sio midude uliojaza kwenye dashboard yako ya Pi. Ile mikoini uliojaza pale unapomine Pi penye dashboard ya Pi, hizo huwezi ukanunulia bidhaa pale, ni raw material ile. Tunazungumzia coin au token iliyokwisha kuhama kwenda kwenye wallet. Ndio huyu amepoteza password, anavyo 800, na huyu mwingine kwa pizza alikuwa navyo vyote 10,000. Leo wanapai, hata waliokuwa na Pi 10,000 kamwe hazihami zote 5,000 kwenda kwenye wallet. Yote haya yanaonyesha thamani ya Pi, thamani ya Pi. Lockup duration iliyowekwa sasa hivi inaelezea mapungufu katika lockup zilizowahi tokea kwenye digital currency zilizopita. Kwa lugha nzuri tuseme makosa yaliyofanyika kwenye Bitcoin sasa yamenyoshwa, kwa sababu Bitcoin, mtengenezaji wa Bitcoin aliyemtengenezea huyo Mjapani Satoshi Nakamoto ndiye mmiliki, hata kama nyuma yake kuweko timu tusiyoijua. Dunia ndivyo ilivyo. Niliwahi soma kitabu fulani Ulaya kinasema you can't be a millionaire alone, huwezi ukawa milionea peke yako. Nafikiri nilikuwa Marekani wakati huo. Huwezi ukawa milionea peke yako. Kwa hiyo lazima wanamachi gwaride matajiri wakubwa, na kuna mataifa makubwa, ili kisiasa yasiumbe yako mgongoni kwa Pi. Kwa hiyo Pi kupanda bei kuwa juu sana, wamekusudia kwa makusudi. Na katika hili nchi nyingi zitafunzwa adabu na zitashikwa masikio, zitanyooka kwenye mstari, kwa sababu watakapolikamilisha zoezi lao likakamilika, mashine zote za kuchakata pesa za makaratasi zinakoelekea zote zitakwenda kukolapsi. Dunia inaondoka kwenye noti noti. Mkumbuke nilikuwa Chicago, Marekani, niko airport natoa hela mimi mfukoni, niliambiwa kwa nini unatembea na hela mfukoni? Swali la kwanza. Nikasema Afrika sisi zinajaa kwenye mfuko, wanaonyesha. Wakabaki wanacheka. Yaani kuna mahali itakuwa lazima, ulianzaje kuibiwa hela mfukoni? Ilikuwa ni shingapi noti bunda la milioni 1 zito zito lote ulilifunga raba bendi, ndio wanaandika ili ufunguliwe mashitaka makali zaidi. Halafu ulihesabu kakusanya ukajihakikishia ziko zote, tena unasema niligawa laki laki na ikunja, laki laki na ikunja, kwa hiyo zinaeleweka vizuri, nikapiga na raba bendi. Aise, kwa hiyo ulikuwa na mzigo mkubwa kaweka mfukoni kwa makusudi, kaondoka nao, ukaanza na kutembea nao ili wakuone. Hazikutuna sana, zilituna kidogo, unasema ila zilikuwa zinaonyesha kuwa kuna mzigo kwenye mfuko. Ndipo anakuambia sasa utakiona cha mtema kuni, unawekwa ndani we mwenyewe. Dunia ijayo ni dunia nyingine. Kama kutembea tu na hela mfukoni sasa hivi inaanza kuwa kosa. Tunakokwenda noti wamepanga bye bye, kwa sababu waliozileta walizileta kwa makusudi yao tu. Mwisho wanasiasa zikaanza kusaidia nchi ziliandaliwa tu na mabarazuri tu huko, waliziandaa kupambana vita ili wawashinde maadui yao, zibebeke, hazibebeki. Matokeo magaidi wakaanza kutengeneza za kwao huko kupolini, wanateka mtengeneza hela anaenda kuwatengenezea kule, alafu wanakuwa nazo hela halali, lakini ni magaidi. Dunia imechafuka, dunia inataka kuchukua hatua nyingine. Sasa nchi zinazo sita sita, Zitajikuta zinalazimika kubadilika ghafla kuomba msaada wa kumiliki Pi kwa kukausha akaunti zao za mabenki yao makuu. Wataimiliki Pi kwa kujifilisi, maana hawawezi kununua vitu fulani huko, watatakiwa kulipia Pi. Kama tu ARV za ukimwi mwanzoni ilikuwa zinakuja raia walipe, ikaonekana hayo malaki nani atalipa? Wakawaza na kuwazua wajuzi wa mambo wanaochekecha dunia, wakasema raia wapewe bure, ila nchi zilipe. Sasa nchi zinalipa kwa kwenda mbele, wewe unasema vidonge wanagawa bure tu, yani ni vya anasa, vingine unapewa unatupa. Nchi inalipa, jasho linatoka. Viangalieni sana vidonge hivyo, vina bei mbaya kuliko dawa mnazokunywa za kawaida. Nchi inaumia kulipia. Sasa hawawezi kushindwa kufilisi mataifa upande wa Pi. Yaani mnaoshughulika Pi, ninachelea kusema yasipotokea ni nafuu kuliko ninayofikiria yakatokee, ya kwamba nchi zitakuja kuwaomba wamiliki wa Pi na kuwaambia asanteni, mmetutua mzigo kama taifa. Kwa sababu kama nchi haikuwa na habari tena, haitaki hata haielewi, halafu imefika saa nchi zinaanza kukamatwa makamio kwa kuwa hazikutaka kujihusisha na Pi na haziwezi kufanya chochote kwa kuwa kile kitu kinatakwa kwa Pi. Ndio utasikia wanapai wako wangapi nchi hii, tusaidiane jamani, huku na kule. Masharti kwa kwenda mbele, raia wanaipa serikali. Pi ni ukombozi wa nchi zijazo kiuchumi. Hili niliseme wazi kwa kuwa dunia imeanza kuondoka kwenye noti inakwenda kwenye dijitali. Na kwenye dijitali kila nchi itakuwa na eneo lake la kudhibiti masuala ya kidijitali, lakini dijitali itakayoingia kila uchochoro kama vile ilivyo dola ya Kimarekani imesharuka tayari wavu, imevuka goli, masharti imemaliza, vigezo imevishinda, ni Pi. Bei ya Pi. Pi bei yake kama nilivyoeleza mara ya kwanza katika mikutano iliyowahi kaliwa huko nyuma, walituruhusu sisi ndiyo tupange bei. Iliwahi tokea dola 4,000 kwa Pi, iliwahi tokea dola 6,700 kwa Pi, iliwahi tokea elfu ni 3 1 4 1 5 9, 300,000, sio elfu, 314,159. Badala ya kuweka 3.14159 ambayo ndiyo namba halisi ya Pi, namba halisi ya Pi ambayo ni 3, haiwezi kuwa hiyo ndiyo bei ya Pi. Ile ni namba ya mahesabu ya jina la Pi. Namba ya mahesabu ya Pi ya mzingo wa sufuri ni hiyo. Sasa kwa kuwa Pi haisimamii sufuri ile wala mzingo ule wala kipenyo kile, hii ni sarafu iliyobeba jina la Pi. Wameona nini kizuri kwenye namba hiyo ya Wayunani au Wagiriki? Wanachukua zile namba 314159. Lengo la watengenezaji wa Pi wale wale waliotengeneza Bitcoin hizo siku kwa yule tajiri Satoshi Nakamoto wa Japan. Hawa vijana mashujaa hawa wanasayansi, wachezaji wazuri wa mambo ya mitandao ya webu ya kwanza, webu ya pili, na leo tuko webu ya tatu. Wakati wanatengeneza hii Pi, Walitaka warekebishe mapungufu na kasoro zilizojitokeza kwenye ile iitwayo Bitcoin. Pi lengo lao ibebeke, lakini yenye kilo nyingi za pesa. Ndani ya platform za pesa za mtandaoni duniani, ndani ya platform za pesa za mtandaoni duniani kuna kitu kipo pale ndani, thamani ya kila sarafu. Anayewashinda wote, ukiingia Binance, kila Web3 nyingine yote hizi exchange za SEX exchange, yani centralized exchange, na DEX au DEX, decentralized exchange, utakuta Bitcoin. Bitcoin iko juu, thamani yake ni kubwa. Kwa hali hii Bitcoin ni kama ndio kubwa, kwa lugha nzuri ni kama kubwa kuliko hata Pi. Kama Pi ingelingana na Bitcoin, bei yake vikafanana thamani Pi na Bitcoin, basi Bitcoin ina haki kuinyanyasa Pi, maana Bitcoin imekomaa, Pi ni changa, ndo inaota, ndo inakuwa, ndo inachechemea. Kwa sababu hiyo watengenezaji wakasema wanataka kitu bora kuliko ilivyo Bitcoin. Na kwa kuwa ndio waliojenga Bitcoin, wanataka wajenge kitu chenye thamani kuliko Bitcoin. Tofauti nyingine kwamba kumbe hawakufuata 3.14 na kuendelea. Wao walifuata jina la Pi na namba zake zile zote, katikati iwekwe koma badala ya kuweka kituo, iwe ni 314,159. Walirudi kiwandani kukusanya tathmini ya mtengenezaji. Kusudi la mtengenezaji alitaka dunia inakokwenda inayoenda kuachana na noti, dunia inayoingia kwenye swala la kidijitali, sarafu za kidijitali, mambo ya blockchain technology, mambo ya digital currency, ubebaji wake uweje? Bitcoin anajitegemea uzito, ameanza kupanda bei kutoka masufuri sufuri. Wakasema Pi isiwe hivyo, iwe sarafu ya wanadamu wote, sio ya wachuuzi na walanguzi na matajiri. Haya, Bitcoin ilianza na visifuri sifuri miaka 2009 na 10 huko, baadaye imelipuka miaka ya 15 ikataja maelfu ya dola. Haya, kuna kasarafu kengine hapo kapo kanaitwa kanachechemea nako kanakimbia, kamefika maelfu ya dola, kanakofuata nyuma ya Bitcoin kanaitwa Ethereum. Bado kengine hapa mwaka jana mamenta waliniambia wakasema haka kasarafu wangekanunua hata mwaka jana, leo wangekuwa ni matajiri. Kalikuwa dola 7 mwaka jana, kanaitwa Solana. Lakini kasolana nimekafuatilia tangu Januari, kalikwenda katikati hapo kamegonga mpaka dola 180. Sasa hivi ndio kamerudi dola 150 na kitu, sasa hivi kanachechemea tena dola 160 na kitu. Utu tusarafu tote ni tusarafu holela, tupo tupo tu, wala hatujatikisa dunia. Bitcoin yenyewe haijatikisa dunia kwa sababu members wa Bitcoin hawajulikani. Kwa nini? Haina KYC. Elimu yote ya KYC, mjue mteja wako, huduma kama za kibenki, ili mtamiliki kihalali, mtu halali kwenye nchi yake. Hii kitu imejengwa mno kwenye Pi. Hizi zingine hazikuwa na biashara ngumu hiyo. Imeanza kufuata hizi zote miaka hiyo kuanzia 20 zikajitokeza nyingi nyingi, ikiweko Pi. Ile tu tofauti kwamba Pi imeanza kujijenga toka 2013, ikaja kuzinduliwa 2019, 20 ikaanza kusambaa huku na huko duniani mpaka leo hii. Pi tangu imeanza kuwekwa misingi, kama ingekuwa ni nyumba, 2013, 2023, miaka 10. Kwa hiyo ni karibu sasa miaka 11 Katika hiyo kuna miaka 6 ya ujenzi nyuma ya pazia, alafu mbele kuanzia 20 imejitokeza uwanjani, napo ina miaka 5 mbele. Katika miaka 11 almost nusu kwa nusu. Lakini imeenda kwa kufuata kila kigezo, kwa kuwa wamiliki wake watakuwa binadamu kamili ambao akifanya uhalifu anajulikana alipo. Ndiyo maana ya KYC. Hawezi kumiliki pesa ndefu alitese taifa lake. Wanajua wapi wambane, wapi wamfilisi, arudi kuwa kibarua tu wa kubeba matroli huku ili aisha sife, kulika baki na mali nyingi. Ndio mpango wa KYC. KYC haimaanishi ili umiliki kihalali tu, hapana. Maana yake kukufuatilia ubaki mtu timamu. Ni Pi tu. Kama ni Pi iliyofaulu vigezo hivyo, kwa nini wateseke wakati kwanza huenda haina thamani? Walisema imulee raia duniani. Itamleaje raia? Walisema inatakiwa mtu huyo, huyo baba, pengine huyo mama, hata angekuwa mama mjane, anayo Pi, anamiliki Pi. Pi ikatangazwa, Pi ikalaunch kwa hizo dola 300,000 na kitu, imfanye yule mama kulelewa na Pi kwa muda mrefu. Na kama ni mtumiaji mzuri, basi mwaka huo wote watu wanamshangaa kimegua megua, ana nyumba, ana mashamba, ana huduma za nyumbani, ana usafiri, anagawa, ananunua vitu vya bei nzuri nzuri, bei ndogo ndogo, ananunua vingi ndani ya Pi moja. Ndio lengo la Pi, kwamba dunia ijayo tunapoanza mpango mpya wa namna ya kuishi kiuchumi, tusiingie tukitegemea hawa walanguzi pesa zao tuzikamue zigeuke kuwa sarafu za mtandaoni tuishi. Wataitesa dunia kwa sura mpya. Hivyo ifufukie kutoka kwenye mifuko ya watu maskini. Yaani mali itoke kwenye mifuko ya masikini iende kuwamilikisha matajiri. Kuna matajiri watashindwa kujumua bidhaa China, bidhaa bora nayoitaka watamuomba Pi. Atakuja mbio, maana najua kijijini kwake kuna wamiliki wa Pi. Anaomba na kubembeleza, nisaidieni hata kwa bei chini, mnisaidie kwa namna yoyote ile nimiliki Pi. Ukisikia masikini wa kesho ni matajiri wa leo, watafilisika wakati wanazichuja noti zao ziwe za kimtandao. Mataifa mengi yasiyojiingiza, mabenki yao makuu yatakapokwama kununua nafaka, na huku watu wanakufa kwa njaa, wanawataka walipie Pi, ndipo watakapopiga magoti kwa wamiliki wa Pi, walau wawachangie hata nusu pai nusu pai, maana hawana Pi, walikuwa wa kwanza wabishi. Ndipo watakapojifunza kosa lao. Utasikia viongozi wanawatoa watu madarakani, watu watastaafishwa, watu wataombwa wajiuzuru kwa kuliingizia faida, kuliingizia taifa hasara. Ulikuwa madarakani umesoma digital currency inapita uijui, leo nchi inalia kwa ajili yako. Wengi watang'olewa madarakani. Kusudi la wajenzi wa Pi, walikusudia jambo moja zuri zuri sana. Yale mabroko walioyatengeneza, walisema Pi itakapo launch duniani, ili dunia iweze kuimiliki ile Pi, iwe na uzito wa kilo 5 za dhahabu. Dhahabu kilo moja nilikuwa naiangalia na leo sasa hivi imepanda kidogo, ni 68,000 na kitu. Lakini wakati wanafanya mahesabu ya ujenzi wa mradi ilikuwa 62,000 na kitu hapo. Utachukua 314,159 gawa kwa 5, utapata thamani ya broko la dhahabu wakati huo, miaka michache iliyopita, nyuma ya mwaka 2020. Hii ndiyo thamani ya Pi, kwamba huyu mtu akimiliki Asinyanyaswe na mchimba dhahabu mwenye kilo moja, ila mwenye Pi amnyanyase mwenye kilo ya dhahabu. Uingereza inatunza mabroko kwenye mabenki yake makuu, na ndiyo sera ya dunia, sio kutunza makaratasi. Mzungu anajua kuna siku yatakuja kuteketea na kuna siku dunia itabadilisha mfumo wa makaratasi. Ndio vilio vya nchi nyingi Afrika. Sasa Pi si tu Pi, mpango mpya wa uchumi duniani ni kuingia kwenye dijitali, ambapo benki zitatunza tutokeni tu kwenye vyombo vyao, raia wanatunza tutokeni tu kwenye vyombo vyao, zile koini, watu wanarushiana koini katika manunuzi. Koini sio kutembea na hela mfukoni. Nilishawaambia kuna mahali niliambiwa, why are you walking with money in your pocket? Kwa nini unatembea na pesa ndani ya mfuko? Nilikuwa Marekani. Kuna watu walishapiga marufuku, walishaanza kuachana na hiyo biashara ya kuwekaweka pesa mfukoni. Sasa tunakokwenda si hilo, ni wewe noti unapeleka wapi? Utauliza duka hadi duka, noti zitakosa cha kununua. Dunia ijayo tutayaona kwa macho kwamba kumbe tulianza masanturi makubwa yale naimba Monica Monica wakina Kanda Bongomani wanaimba humo ndani lisanturi, mara kasanturi kadogo, mara kakaja kadogo ka VCD, kakaja kadogo kale kanda ka kusikiliza, ka kuweka kaseti. Tunatoka kwenye kaseti, mwisho tumehama hadi vya kuona sinema ya mkanda. Unanyonga mkanda krrrr, unaona ukutani, mfano wa projekta ya kisasa ukutani, lakini ni mkanda. Tukahama tukaingia kwenye visahani sahani VCD, tukahama visahani vya kidijitali VDVD, tukahama sasa hivi tuko kwenye maflashi. Kama tunahama na vyombo vyake viko kuwatia hasara waliorundika madukani wakiuza madeki ya mikanda ile ya VHS, mikanda mipana ile. Mbona watu wanalia na mikanda hiyo na madeki hayo? Walishajaza hata hapa Tanzania, hawana kwa kuvipeleka. Kilio chao ni kile kile ambacho mataifa makubwa watalia, wanaokumbatia noti hawataki kujifunza mwenendo wa dunia inakokwenda. Hivyo katika sarafu zote za kimtandao ni nyingi, Pi ni tone. Kizuri ni hiki, katika zote zilizofaulu vizuri, Pi iko juu kwa kuwa ina watu wengi zaidi kuliko sarafu zingine nilizozikagua. Iko sarafu moja na watu milioni 27, lakini Pi 60 kwenda juu. Na katika sarafu zingine zote iliyofaulu KYC kwa watu milioni 10 na kitu, wanaelekea milioni 15 na karibia wameshafika kwa sasa, labda ni Pi. KYC wengi, halafu iliyoingia kwenye nchi nyingi, yani nchi nyingi kiasi kwamba ukienda Uingereza wapo, kote wapo, Asia wapo, Afrika wapo, Ulaya, Amerika, Ulaya wapo, ni Pi. Hivyo Pi imekubalika katika mataifa kiasi kwamba wasije wakauliza ni pesa ipi mnapendi ingetumika kila nchi, hawana nyingine, watasema Pi. Yaani Pi inakwenda kuota manyoya ya tai, haitakuwa na manyoya ya mwewe anayetembea kwa spidi ndogo. Hivyo sote tarajia mambo makubwa tunakokwenda. Fikiria, pamoja na Bitcoin kuwa na bei kubwa, lakini ilianza na masifuri sifuri. Tena cha ajabu, Bitcoin yenyewe watu wamemaini. Kuna mtu fulani aliwahi poteza, nilisikia Tanzania hii, ndugu yake anasema aliwahi poteza password na ana Bitcoin 800. Nikauliza, nchi hii hii Watu wana Bitcoin namba kubwa namna hiyo, alafu bado ni masikini wa kutupwa kwa kuwa walipoteza password. Hiyo ni Bitcoin. Na ukumbuke Bitcoin imemainiwa kuanzia 2008 na 9, mwishoni huko ikalaunch. Kwa hiyo imemainiwa miaka miwili tu au kasoro. Njoo yule baba aliyepoteza Bitcoin 10,000 kwa chakula cha pizza cha mtoto wake. Huyu hata huyu wa 800, huyu wa 10,000, maana yake kuna wa 15,000, kuna wa 5,000, kuna watu walimiliki Bitcoin nyingi. Swali ni hili, muda ulikuwa mfupi sana waliofanya kazi ya kumaini. Zilimwagikaje nyingi? Ndio utajua kuwa Pi ni pesa ndefu. Bitcoin haifiki. Bitcoin imepanda miaka 2015 huko, lakini toka mwanzo ilikuwa kama sarafu ya kawaida. Wakina Solana sarafu za kawaida, wakina Ethereum sarafu za kawaida, zingine zote hizi zipo, tunazo maini nyingi mbalimbali, sarafu za kawaida. Kama ni za kawaida, iangalie Pi. Pi kumaini tu Pi ni jasho. Uhame, acha kwenye dashboard, walio nazo 2,000, walio nazo 8,000, walio nazo 10,000 zilizohama kwenda kwenye wallet, ndio utajua Pi itakuwa ya thamani. Hakuna naye meguliwa nusu ya mzigo ulioko kwenye dashboard, hakuna. Hatua kwa hatua, na zingine mpaka itakapo launch imeanza na kufanya kazi, na kuna hatari tukapata taarifa mbele, umiliki tulionao kwenye dashboard, kwenye wallet ukawa ni wa kututosha, hauhitaji tena kuongezewa. Sijui kinachokuja. Njoo kwenye wallet yako, nako makufuri yamekuja. Zilizoko huku tuliambiwa tuloki, tumeloki mpaka miaka mitatu, tukasalia na tudogo tudogo, na wengine tuliloki zote mpaka hatuna kitu, mifuko imekauka. Watu wanasherekea hata barter trade za kienyeji hizi ambazo si rasmi, lakini bado hatuna cha kununua wala cha kuuza, hazipo, tumeloki zote. Bado wale waliosalia hawakuloki zote. Makufuri yamepiga hodi kwenye wallet, nako kule yanataka yazikamate. Tumekamatwa makamio ndani na nje ya Pi. Matokeo ni nini? Hali zetu ni mbaya, kuonyesha kuwa Pi ni pesa ndefu. Huko huko uliko wanataka kuloki, wanataka kutupeleka wapi? Kumbukeni, nimewaambia kwenye voice ya kwanza, hawa watu wamesema challenge hizi zitaendelea kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Na challenge ni mitihani. Nani wanafaa? Nani wanastahili? Ninajiuliza, ambaye atakataa kata kata kuloki, haiko kwenye lockup, siku ikitokea la kutokea, aliyeloki Pi mbili wakamwambia pasenti zake alizonazo zinaanza kujichuja, ndo Pi original, ndo ya dola 314,000 na kitu. Aliyeloki Pi 20, zile zinazojichuja ndo za kuuza kwa dola 300,000 na kitu. Niambie kimbembe kitakachowakuta mapayonia waliopuuzia. Watatamani kulala kwenye milango ya mapayonia wenzao, washauriane mambo yanakuwaje, na wao wamefunga, wamelala usiku. Wanasema tu kalale nyumbani kwako, kaongee na core team kwenye support portal. Yaani kuna vitu havina majibu sahihi, ila naona vinatupima kufaa kumiliki pesa ndefu au la. Uwezo ukapewa milioni 800 hivi hivi tu? Hapana, labda mradi uwe na kasoro. Mitihani na mitihani mpaka wachomoke wanaofaa kumiliki. Kwa hivyo ni shauri, safari inaendelea. Tulibanwa KYC tukavuka, kuonesha tunastahili. Na kwa kuwa wanataka dunia ambayo itafundisha dunia, ndiyo maana wamekazana. Wamiliki wa Pi duniani watastahili kuwa waalimu wa kusaidia wenzao duniani kwa namna mpya ya kumaini itakayotokea, maana dunia itakuwa yote imeumuka kama amira.
Kufuata Pi, wameona ilivyo na thamani kwa mapayonia tangu ilipo launch. Sasa hawa watakuwa msaada kwa wenzao, wasiitese dunia. Ndiyo maana michujo na vitu mbalimbali huenda vikatokea. Na cherea kusema tuwe makini, tufuatilie hatua kwa hatua, wanachopanga chochote kisije kikawa ni cha kutupima kwamba hawa ni watu au ni maroboti. Maana angejibu angekuwa mtu amepuuzia la kwanza, amepuuzia la pili, huyu si binadamu. Hapana, ni mchujo, unaweza ukapita kwa njia ya ajabu na ya kimzaha. Kwa nini? Wanajua kukumilikisha Pi ni kukumilikisha utajiri wa maisha. Kama ukishika milioni 1 tu unachanganyikiwa. Ukishika milioni 100, kama ukishika milioni 50 tu unaoa wake 10. Ukishika milioni 500 so utaoa wake 50. Wanataka jamii, na tena mbaya zaidi, vilio vya serikali yako kwamba una hela nyingi kiasi cha kumnunua hadi rais ukampeleka baharini ukamwambia ogelea. Yaani wewe uwezo wako huo, nchi zikilalamika unavyotesa watu na kutesa familia yako, kwa timu itapata taarifa. Kwa timu ndi nayo monita watu kupitia vitambulisho vyao, majina yetu yote chemba ya kiserikali itakuwa nayo hapa, wamiliki wa Pi wote chemba ya serikali zao itakuwa nao hapa. Wote ni watu timamu, wahalifu nini, wasio wahalifu. Wakisema tu kalikwenda Makaperege ametuletea tabu, kwa timu inasema kweli tunajua hiyo habari, jina lake ni mwanapai wetu huyo hapa, picha yake ni hii hapa. Cha kwanza ni kukufilisi, alafu anakuacha unateseka, masikini wa kutupwa kwa kosa lako. Hawa watu wanakotupeleka ni kwamba Pi ni pesa kweli kweli. Ndiyo maana serikali zote duniani zimepanga utaratibu wamiliki wake wawe watu halali, halafu watu timamu, halafu binadamu kabisa, sio watu halali ambao si binadamu, wawe binadamu kabisa ambao ni watu halali tena watu timamu katika mataifa yao. Kuna watu ni mabarazuri kwenye nchi zao, na katika hili watatukamata. Kuna watu ukweli hawajulikani kwenye nchi zao. Tanzania mfano, hawana namba za NIDA. Mtu hana namba ya NIDA kwa Tanzania. Aliye na namba ya NIDA huyo ndiye mwenye kitambulisho, hata kama likitoa si stationary wapi kikadi, shida ni namba. Namba ya NIDA ni ya serikali ya Tanzania. Huyu mtu akileta ukorofi anapatikana alipo vizuri, hata kama kuna kumtetea, nchi yake itamtetea, ni raia wake. Na asiye na namba ya NIDA akimiliki Pi ingeleta shida. Akileta shida kwenye nchi yake, wanauliza kule makao makuu, wanamkuta haonekani kwa nchi yake, ama anaonekana kule kwenye core team kwenye nchi yake, huku hayupo. Wanapotafuta huku hayupo, hatuna namba ya NIDA ya jina hili. Ndio chanzo cha kuanza kuita wengine ni gaidi aliingilia kati. Kwa hiyo usalama wako wewe ni kuishi vizuri na serikali yako, kuishi vizuri na jamii yako, kuishi vizuri na dini yako, kanisa lako, msikiti wako, sijui jumba lako la ibada, popote ulipo uishi na watu vizuri. Hakuna atakayeparamia mamilioni yako. Maana dunia ya leo hata heri ikipotea huwa inarudishwa kwa njia ambayo mtu wa tatu unamlilia kule. Lakini hii ya dunia ya sasa hivi inayokuja, dunia inayokuja ya ulimwengu wa tatu, web 3, ukipoteza maneno yale 24 vitu vyako vimepotea milele. Anza upya maisha, uwe nomo tu, usipate shida ya kufa hovyo. Ukipoteza relax, unaanza. Kwa nini? Ni kwa kuwa wewe ndio unaaminika kumiliki mali zako. Uhuru wa nafsi yako ndio hapo panapoitwa web 3. Ulinde vitu vyako wewe, si ulindiwe na keshia wa benki.
Panahitaji umakini pande zetu zote. Mimi nashauri wanafamilia, saidianeni. Wanafamilia, ishi pamoja. Vitu vingine ukivipoteza ni vizuri hata mumeo au mkeo akajua. Na shauri tusaidiane, hii ni pesa. Fika mahali ninyi mjue mnamiliki vitu kama timu, kama ukoo, kama familia. Saidia ukoo wako, saidia jamaa zako, saidia kijiji chako, saidia nchi yako, saidia serikali yako. Nilikuwa na majibu marefu kuhusu mambo mengi niliyoyasoma leo na jana kwenye mitandao. Yapo makubwa zaidi yanakuja. Sasa muwe na usiku mwema.